Ya Pasua Mbarika, unajua sikusema weekend yangu ilikuwa vipi. Weekend ilikuwa nzuri until up and until kulitokea hiki kisa ambacho vijana walipatikana, niseme vijana ama watoto, juu hawa ni watoto, eti walipatikana kwa chumba.
Until Watoto. Watoto.
How many were they again? 40. Like wakajipanga tu 40.
Oh. What?
40.
40. Wakifanya nini? 44.
Not even 40, 44.
Okay.
So wakaenda kwa chumba kimoja, na hiki chumba kilikuwa cha mwanamke. A grown up akawa accommodate.
Yes.
Pale walikuwa wanajihusisha na utumizi wa dawa za kulevya, walikuwa wanajihusisha na mambo na sex,
Moja. Shakum.
si matusi. So wakashikwa baada ya wenyeji pale kupeana tip kwa DCI, wakashikwa.
Ndio.
Na by the way leo hii ndio wanafikishwa mahakamani.
Ni swala ambalo Mercy kusema kweli linaghadhabisha kwa upande mmoja au mwingine, kama ulivyotaja kwamba leo hiyo wanafikishwa mahakamani. Nataka tuzungumzie swala hili ambalo linaenda mahakamani, lakini kwa kifupi ulichozungumzia Mercy ni kitu ambacho pia mimi jana niliweza kukifuatilia kwa njia moja ama nyingine, na kuna baadhi ya watu ambao wanasema kwamba tushazungumzia hili swala kwamba mtoto akifanya kosa moja kwa moja anayelaumiwa ni mzazi.
Hey.
Ushafahamu eh?
Yeah. Wengi ulaumu wazazi.
Tushaliweka katika wengi walaumu wazazi. Sasa hapa wadau wengi wanasema kwamba hawa watoto 44 ama tuseme watoto 40 plus kila mtoto hapa na mzazi wake. Kila mtoto hapa na wazazi wake.
Yes.
Hawa wazazi wanafaa kuwa responsible, wanafaa kuchukua jukumu, wanafaa kuchukua, niweze kusema haya makosa yote yarushwe kwa hawa wazazi. Plus huyu grown up, huyu mama ambaye umemzungumzia hapo akasema kwamba aliwa-accommodate, aliwahifadhi wakawa wanafanya ule uchafu ambao alikuwa anaufanya.
Hivyo vitu vyote.
Nataka nikurudishe nyuma. Wakati wa enzi za Rais Daniel Toroitich arap Moi, Mungu amrehemu, ilikuwa ukipatikana na kosa Mercy, hakutaangaliwa wewe ni mtoto, wewe ni umri gani.
Naam. Whether una umri wa miaka 10, 12.
Hakuna mambo na maina, hakukuwa na mambo ya maina. Na kupatia mfano hai, wakati nikiwa Milele Drive, kuna bwana mmoja anajulikana kama Shoaibu, tuliweza kuminterview hapa tukiwa na yeye.
Naam.
Yeye anasema kwamba alikamatwa wakati wa enzi za Moi akiwa na miaka 16. Na hakuangaliwa umri, liliangaliwa kosa ambalo alilifanya, na akawekwa ndani miaka 18, akatoka juzi 2019 akiwa 34 years. Sasa hapa kitu ambacho tunazungumza Mercy ni nini? Kwamba wengi wanasema kwamba wao wazazi wa hawa watoto wanafaa kuchukuliwa hatua, wao huyu mama anafaa kuchukuliwa hatua, hawa watoto ni maina. Ni maina namna gani? Ni maina namna gani? Ndio hapa nakuja niseme kwamba tunafaa turudi nyuma, turudi kule kwa mzee Moi, tusiangalie umri, tuangalie kosa ambalo amefanya nini, mtu amefanya.
Kitu ambacho unajaribu kufanya ni kusema ni kwamba watoto hawa wakipatikana na hatia washikwe, wamepatikana na kosa.
Naam, ndio.
Hakuna cha mtoto maina apelekwe sijui jela ya watoto, sijui afanye nini, lakini sema bado anasalia kwa mtoto, tusisahau.
Si hao tu Mercy, si hao tu, mtoto yoyote, ndivyo ninavyozungumza. Sijakataa.
Unajua wamekosa, hilo ni kitu kimoja ambacho wamefanya makosa.
Ndio. Naam.
Hakuna mtu ambaye anafurahia vitendo ambavyo hao watoto wanafanya hivi sasa, hakuna mtu anafurahia. Lakini at the same time pia tukumbuke ni watoto.
Sijakataa. Naam.
Hapo pa kuwachukulia makosa like pengine kama ni kifungo wapewe kama cha mtu mkubwa tena, hapo hapana, Kaka Zema.
Basi tusiangalie umri, tuangalie kosa ambalo amelifanya. Shoaibu yeye alikuwa anasema hapa kitu ambacho kosa ambalo alifanya, walipiga mtu ngeta. After kupiga mtu ngeta, alikuwa na mwenzake. Katika yule mama alikuwa na binti fulani hivi, alikuwa na mpenzi wake. Wakamkata hapa chini ya jicho. Kajificha, wakaja wakakamatwa. So hawakuangaliwa umri kwamba walikuwa na umri wa miaka mingapi. Waliangaliwa kosa, attempt murder, na ikawa attempt murder. Sasa hawa watoto tusiangalieni umri jamani. Mimi napendekeza kwamba if possible, ni swala ambalo lipo, tusilau mtoto aubebe mzigo wake.
Kwa hivyo kwako hata mzazi hafai kulaumiwa, mtoto abebe mzigo wake.
Ndio ni swala ambalo
What about huyu mwanamke ambaye hadi aliwaruhusu hao watoto?
yeye ana kesi yake ya kujibu. Yeye ana kesi yake ya kujibu. Kifika pale kotini, kama ulivyosema, peleka kotini leo, hataki kwa kuzungumzia swala hili kwa koti itachukua nini hatua gani, lakini mwisho wa siku mtoto kama ni mtoto amefanya kosa, si hawa tu, watoto wote, mtoto yoyote liangaliwe kosa, tusiangalie umri.
Msikilizaji, tunapasua mbarika. Kaka Zema anasema hakuna cha umri, hakuna nini. Mtoto akipatikana na kosa basi apewe kifungo hata kama ni cha mtu mkubwa. Mimi naye nasema kama ni watoto basi kidogo hata kama ni kifungo Kisiwe kama cha mtu mkubwa, jinsi ambavyo kuna issue na minor na kuna issue na mtu ambaye amekuwa.
Ndio hizo minor Mercy, ndio hizo minor tukiziweka na kuzileta utapata kwamba mara nyingi hawa watoto si kuna haki za watoto, siku mimi ni minor nafanya hivi, hata nikifika kule nitapewa kifungo cha watoto, nikiwa pale nitamta.
Unanielewa?
No. No.
0700936000, 0733936000. Milele FM, hello.